Naomba kutoa ratiba ya mkoa wa Dar es Salaam kwa siku ya kesho, katika sikukuu yetu na pati yetu kubwa ya kihistoria ya kumshukuru Mungu. Ratiba yetu itakuwa na vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni maombi ya shukurani. Namwomba kila mwananchi kwenye familia yake, kesho anapoamka asubuhi, yeye na familia yake wamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa alivyokulinda, amekupigania. Inawezekana hujapata ugonjwa wowote, si kwa sababu ya akili zako na ujanja wako, lakini Mungu ametulinda. Ombi la pili pale ambalo naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuwaombee marehemu waliotangulia mbele za haki. Mungu awarehemu huko waliko, na familia zao zilizoachwa, basi Mungu akafanyike kwa mfariji kwao. Ombi langu la tatu katika maombi yetu ya shukrani ya kesho ni kuwaombea wagonjwa wote walioko hospitalini, awe ni mgonjwa wa korona, awe ni mgonjwa ugonjwa wote ule, mwambie Mungu, tunaomba uwakumbuke ndugu zetu walioko mahospitalini, kama ni Amana, Muhimbili, Temeke, kokote kule, Mungu awakumbuke, aweze kuwarejeshea afya zao njema. Katika ibada yetu ya asubuhi ya kila mtu kwa Mungu wako yoyote yule, tumwambie Mungu asante kwa kutupata Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kumfanya kuwa mfano. Ni rais wa pekee Afrika aliyefanya mambo ambayo dunia sasa inaiga Tanzania. Hata wale wakubwa waliojiona wana vifaru, wana madaktari bingwa, wana maabara, sasa hivi wanashindwa tu kutamka kwamba tumejifunza kutoka kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kila wanachokifanya kwenye nchi zao wanaiga kutoka kwa nani? Kwa rais wetu, ikiwemo kuwapa uhuru viongozi wa dini. Kwa hiyo tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya rais wetu, na Mungu aendelee kumlinda. Baada ya maombi ya shukrani katika haya mambo matatu yote, tukumbushane sasa kwa kumshukuru Mungu, twende kwenye hatua inayofuata ya pili ya kupiga stori ya mambo mazuri yaliyotokea kwenye familia. Pigeni stori nzuri katika familia, semezeni habari njema, msiambizane habari mbaya, vitisho, hofu. Mpate nafasi ya kukumbushana stori nzuri, stori yoyote nzuri ambayo iko kwenye familia, kama mna bibi, mna babu, mna mjomba, mna nani, yoyote yule, mjadili stori nzuri, mpige stori njema, mwe na furaha ya kutosha. Hiyo furaha mtakayokuwa nayo kwenye familia ndio iende kwa watu wengine wote. Unayempigia simu mwambie habari njema, unayempenda mwambie habari njema. Tusipigiane simu za kutishana, tusitumiane kwenye klipu za hofu, la hasha. Kesho hiyo ni siku ya kupeana taarifa njema. Taarifa hizo hata kama hujawahi kupata mchumba, basi kesho mtu akupigie simu kukwambia bana, kuna mtu akuja kukuchumbia, tunataka habari njema. La mwisho katika pati yetu ya kesho ya kihistoria, pika chakula kizuri nyumbani. Mwenye uwezo wa kuchoma mbuzi achome, mwenye uwezo wa kuchoma kuku achome, chochote kile ambacho mnaweza mkala mkafurahi. Kwa lugha nyepesi, kula chakula kizuri ambacho kinakupa furaha. Fanya kitu kinachoweza kukupa furaha ndani ya familia yako, ndani ya jamii yako. Ikiwezekana una gari yako, ingia kwenye gari, shusha vioo vyako, piga mziki, zunguka mji wako wote. Ukiweza kwenda kuogelea, nenda. Chochote unachoona kinaweza kukupa furaha. Ma DJ pigeni mziki mzuri, fungueni kama ni baa, kama ni familia, beba mtoto wako, mkeo, mpeleke dina sehemu nzuri. Fanya jambo lolote lile jema zuri litakaloongeza furaha kwenye familia yako.